As you can see guys, tunaongelelea mambo ya finance bill na tuko na majamaa hapa, tunataka wajitambulishe before tuanze. Karibuni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Vincent Ateya. Mimi ni mkaaji wa Embakasi. Kusema ukweli, hii finance bill inatuumiza sana. Ukiangalia sana sana sisi wa vijana wenye tunajitahidi kutafuta pesa tunaumia sana juu kitu ya kwanza ukiangalia huyu president wetu Ruto ni mtu akai Kenya, anapenda tu kutakatanga. Ni kama uoe bibi kila saa ako kwao ako kwao, hakuna maendeleo ataweza fanya. So mi naonelea kama sisi vijana hii finance bill tunaipinga. Kwa nini? Kitu ya kwanza isaidii mwananchi wa kawaida, mama mboga imsaidii, mtu wa hustler kama sisi amsaidii. Ukiangalia hapa vijana ni wengi wenye wako maidle, hawana kazi. Nikirudi nyuma wakati wa uhuru kulikuwanga na pesa, tulikuwa tunapata pesa. Sasa mahali imefikia ni kama tutaenda tu mtaa tuanze kuiba juu, kasi imerudi chini. Ama vipi kama uko na bibi wawili, bibi wataweza enda wote, upake wewe peke yako ushinde kulipa nyumba. So hii finance bill sioni kama itatusaidia sisi kama wananchi wa kawaida. So hata mwenzako ataweza ongea kidogo kwa ufupi, uko na yeye hapa, atuambie vile kunaenda.
Yes, kwa majina mimi naitwa James, msanii kutoka Raonda ya Attachment. Hii finance bill kama ni uwezo mimi sipendi hata dakika moja. Juu maisha imekuwa ngumu, hakuna job, tunaumia, vitu zimepanda bei. Sasa na ikipita zitapanda aje? Kama sasa mafuta tunanunua sijui tu something, tuko karibu kufika tu.
Mhm.
Sasa mimi kivyangu sioni hata kidogo hiyo ndio support hiyo maisha ya kupitisha hiyo finance bill sitaki. Juu sasa akiongeza maisha itakuwa ngumu sana kuliko saa hii.
Na hii mambo ya tax mnaionelea aje? Hizi tax zenye zinakatwa at the end of the day zitakuja kuwasaidia ama ni kazi bure tu?
Kazi bure. Haiwezi tusaidia juu huyu president wetu pia amekuwa mtu wa safari, tourism. Sasa mpaka tunashindwa leo, unasikia ako Asia, unasikia ako US, unasikia sijui ako wapi, mpaka unashindwa kwani sasa tulimchagua aende kutembea, hatuoni hiyo kuongeza hiyo bili kuna tusaidia yoyote, sioni mimi.
Hupati faida yoyote hiyo kutembea kwake.
Nikiongezea kwa hiyo, President Ruto juzi amekuwa US, alituahidi kwamba wakati alienda US alipatiwa 200 million, eh?
Yeah.
Hiyo ni pesa ambapo ingekuja Kenya isaidie wa Kenya.
Yes.
So mbona anatuitisha tena tax juu juu alipatiwa 200 million? Hiyo ni pesa ambayo ingekuja isaidie Kenya. Mbona basi hiyo budget inaenda juu? Hiyo ndio swali tunauliza.
Mm.
So kwangu, kwa maoni yangu hiyo bill sioni kama itaweza pita. Okay, kama itapita itabidi basi nikaze mshipi juu sasa ishakuwa, hakuna vile tutabadilisha.
Yes.
So nyinyi mtaambia nini government yetu ya Kenya? Kwa sababu ukiangalia saa hii Wakenya wanalia sana. Nini, kuna mtu mwenye ako ushago pale na tumeona wanawake vitu nini hizi vitu wanatumianga kwa mwezi pads, vitu kaa hizo pia zinapigwa tax, na kuna mtu ako ushago anaumia sana, hata ile 120 kwa mwezi hata hapati, na inakuja saa hii kupanda juu.
Yes.
Nyinyi mtasema aje?
Mi kivyangu naweza sema vitu kama hizo pads za wanawake, haki kama ni uwezo hata zinafaa kutolewa bure, venye wanaume tunapewa CD bure.
Mhm. Yes.
Juu ukipata mtu mwenye ako mahali kama road wa huko juu ama mtu ako Nyanza huko chini Isiolo, au watu hizo vitu kufika huko ni balaa.
Mhm.
Na kuna huko si eti hakuna mama wako tu pale.
Mm.
Unaweza pata wamama wanatumia hizo vitu peke yake ni Nairobi peke yake.
True.
Juu hizo vitu ni za kununua, inafaa zitolewe bure, venye CD utolewa bure. Na hizo ndio vitu bure sana anafaa kuangalia.
Nikiongezea side yangu ni ukweli juu kama Nairobi sahii kupata hata 100 ama 200 bob ni ngumu, mwenye ako ushago kupata hiyo pesa ni
Yes.
Mm.
ngumu. So serikali ingesema hizo nini ikuwe free, at least ingekuwa inasaidia.
Na hiyo nini sipite.
Mm.
Eh.
Hiyo hizo vitu.
Alafu hii kitu ingine ya jamaa hapa ametaja CD ama umetaja CD unamaanisha aje?
CD unajua sisi kwa sisi wanaume CD hata ukienda ma shule za shule yoyote siko free, zimewekwa hapo free.
Ziko mingi.
Ni kitu tu iko free.
Yo.
So ingekuwa ni pads ziko hivyo, at least tungekuwa tunaelewa, kwa sababu ukiangalia hata mtu mwenye ako pale ushago, kuna wasichana wengi sana wanatumia nguo kitambaa juu ya kukosa pads.
Sio kitu Yes.
Mm.
Okay, alafu swali lingine yenye ningetaka kuwauliza ni about nini, Ilikuwa imesemekana kama wewe ni mkaaji wa Kenya utakuwa unalipwa, maybe unalipangwa 50,000, maybe 21,000 itakuwa inaenda kwa gava, 29 unabaki nayo. Hizo pesa unafikiria zingetusaidia at the end of the day, that is kama finance bill watapitisha?
Ati unapewa after imepita unapewa hiyo pesa.
Si sasa kama utakuwa unakatwa 21,
Unakatwa.
Eh,
kama unalipwa 50,000 unakatwa 21,000, 29 unapewa, kama hiyo ndio salary yako.
eh, eh, eh.
Hiyo kulingana na side yangu haitakuwa inasaidia juu watu wenye wako kwa payroll kama nyinyi mtakuwa mnaumia. Juu kama unalipwa 50K halafu unakuja unakatwa hiyo 21 unalipwa 30K, it means mimi mtu wa chini kama mechanic ungefaa kuniletea gari nikuundie, ambapo umekatwa pesa mingi, so hautakuwa unaleta gari garage, pesa haitakuwa ina circulate, so hiyo itakuwa inaumiza sisi watu wa chini sana, juu hatutakuwa tunapata kitu, already nyinyi mmekatwa, so utakuwa unalipia mtoto school fees hapo unaenda kuunda gari, so hiyo itatuumiza sisi zote, sana sana watu wa chini.
Watu tuko jobless, mama mboga, mtu wa
Tuko jobless.
Na hii story ya manyumba kukatwa tax, tunajengiwa nyumba.
pikipiki.
Hizo nyumba mnafikiri miaka inakuja tutaishi kwa hizo nyumba free?
Hizo nyumba hatutaishi kwa hizo nyumba. Sasa biashara itakuwa imeharibika, itaharibika kwa hao wengine. Juu umeenda umechukua loan kama 100 million, umejenga nyumba, unataka at least ndio upate pesa ndio ulipe hiyo nini, ulipe hiyo loan. Sasa hizo nyumba zikikuja itakuwa imeharibu biashara mingi sana kwa wale watu wamechukua loan, na kuna watu bado wanategemea. Tuseme kuna mtu amefungua maybe kama kuuza mboga hapo, mwingine amefungua kuuza pombe. So unaona atahamia ile nyumba ingine ya pesa rahisi awache hii, na mwenye alikuwa amechukua loan ataumia. So hiyo finance bill naona itakuwa ngumu sana kwa wananchi wote.
Na hizo nyumba na Kenya vile tunakuanga watu wa corrupt, unapata watu wanaishi kwa hizo nyumba hata zikijengwa ni watu wadosi. Si tuangalie kama Makongeni, tuangalie railways, tuangalie huko nini wanaita hapa karibu na Country Park, Muthurwa.
Churu.
Unapata Muthurwa mtu anaishi hapo ni mtu mwenye anafanya kazi tao, mdosi. Na mtu mwenye sasa mwenye atakuja kukata hiyo venye wanasema tukate ushuru, ndiye anaishi Njenga. Hiyo mimi sioni hiyo kitu mahali penye inatusaidia hata kidogo.
So nyinyi mnakataana na finance bill.
Kabisa.
Na pia mnakatana na hizi mataxi zote zenye ameongezea.
Sote hatutaki hizo manyumba, hataenda ajenga kwake.
Eh, yangu.
Sisi tumetoka na huyo Zakayo.
Na president wetu yeye mwenyewe ukimuona sio mtu anajali watu. Mtu amezoea kuenda ng'ambo, anatoa advices zingine za uongo. Kama saa hii mama mboga yuko State House, mwana boda boda yuko State House, mahustler wako State House, mahustler tuko hapa.
Yes.
Sisi wenyewe ndio tunajisaidia. Sasa zingine utaweza tembea hata whole day hauna hata 20 bob. Unaitiza hustler wako, ndugu yangu ni aje, unisaidie na 20 bob niende nikakule githeri. Ruto yeye saa hii hakujui. Ruto ako State House. Hakuna siku utampigia simu ingie. So Ruto tunamuonaga kwa TV lakini anaharibu hii uchumi ya Kenya mbaya sana.
Yeah, so guys, I think we have come to an end of this video, and thank you so much for watching unto this far. Kindly, let's continue rejecting this finance bill. Na Wakenya msiogope. You know one thing about the Constitution of Kenya, kila mtu ako na freedom of speech. So guys, kama we ni team reject, comment hapo chini. So sijui kama mko na ya kumalizia ama tuwamalizie.
Sasa kumalizia kwangu nasema Wakenya wote mahali mnatuhoji, mkiwa ng'ambo, mkiwa wapi, sisi tunaomba tu hii finance bill msipitishe, mwi reject. Sisi wenyewe ndio tutaumia, mayouth sana sana, muinuke na mkatae juu tukipitisha hiyo finance bill tutaumia, sio saa hii, tutaumia siku zote.
Taumia.
So mi naomba tu, hata ukiangalia mahustler ni wengi, naomba tu tu reject hiyo nini finance bill hii yenye wanataka kupitisha. Asante sana.
Yes, so guys, bye bye. Bye. Tuko hapa, tuko na Mkenya mwenzetu hapa anasema anataka kuongelelea kuhusu finance bill. Habari yako kaka?
Kwa mzima
Kwa majina tunakuita nani?
Clinton
We ni Mkenya?
kabisa.
O, mambo ya finance bill unaionelea aje?
Hiyo kitu ningekuwa na msimamo ningetupa mbali kabisa, maanake haileteki kwa wananchi wa Kenya, haileti maana yote kwa wananchi wa Kenya, maanake Kama kila siku bili inapanda juu, wanasema hiyo bili ipitishwe.
Mm.
Mwananchi wa kawaida ataenda wapi na atafanya nini? Ili hali hawa ndio wanatakana watetee hawa wananchi wa Kenya.
Mm.
So bili kama kuna kupitisha, hatupendi na hatutaki, na kama itapitishwa kwa kifua, tutavua vurugu Kenya hii.
Mm. Mm. Eh.
Hii Kenya ni yetu, ikiharibika iharibike, kama kujenga tutajenga.
Eh.
So wenye wanatetea hiyo bili ipite, tafadhali mtutetee sisi.
Eh.
Tulichagua nyinyi mkisema nyinyi ndio watetezi, lakini mlifika huko mmegeuka sisi.
Eh. Eh.
Mtu kama Moses Wetangula anatakana atetee sisi, na yeye ndiye anaongea vitu ya upumbavu, pia ameweza kutongozwa na pesa na dunia.
Eh.
Kikuja kwa rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto, wewe unajifanya umesoma, kweli umesoma, na masomo yako imetusaidia nini?
Mhm. Mm. Mm. Hakuna.
Kila siku unatukandamiza, unaamka tu kwa usingizi unainua kila kitu juu. Hiyo ni rais aina gani?
Eh.
Ulienda shule gani yenye umesoma ukisoma, ili hali hutaki kufuata maagizo ya wananchi?
Eh.
Unasema tunataka kupatia vijana kazi, ili hali wenye wako na uwezo wa kupea sisi kazi tunafukuza. Investors Kenya wametoroka kwa sababu ya taxes, na unasema tunataka kutafuta vijana kazi, itapatikana wapi? Rais mzima kama unazunguka Kenya kama umbwa kutafuta kazi nje ya nje, ilhali kwako tunalala njaa, unatufukuza, hiyo hatuwezi kubaliana hata kidogo.
Eh. Eh.
Hiyo ni ujinga wa hali ya juu.
Amekuwa kama popcorns.
Unatongozwa na nchi zingine ati unaenda kurandaranda unatafuta kazi, na kwako watu wanalala njaa, wanakosa kazi
Eh. Eh. Wamekosa amani juu yake.
kila siku watu wanalia usiku na mchana.
Eh.
Na hii kutembea tembea na tembea every country, we uko na maoni gani? Inatuletea faida si kama Wakenya?
Hiyo ni kuwaste pesa ya Kenya, hiyo ni kuwaste muda, na hiyo ni upumbavu, kwa sababu bali ya kutengeneza ya kwako unatengeneza ya nje, unazunguka unatafuta nini?
Mm. Eh. Mm. Mm.
Nani atakuja kutengeneza kwako kama wewe mwenyewe unarandaranda?
Eh.
The world president anakaa chini anafikiria watu wangu watawezaje kupata kazi, hii mambo ya education, hii mambo ya infrastructure tunatengenezaje?
Eh.
Lakini wewe unazunguka una waste pesa, hadi unaenda kuchukua ndege ya 50 million na mandege ziko hapa
Mm.
Ilikuwa 200.
Kenya, hadi unaenda tour ya
Ilikuwa 200 million.
hata kama ni 200 million haitatusaidia sisi wananchi wa Kenya, maana yake hiyo ni kukandamiza sisi. Hiyo ndio pesa yetu unazunguka fanya
Eh. By the way, hiyo ni ile tax yenye unajua alikuja akadanganya Wakenya ati alichangiwa na marafiki zake hiyo 2 million, 200 million.
Yes.
rafiki gani za kuchangia pesa kama hiyo yote, na wewe mwenyewe una msimamo. Yaani umalaya wa pesa yetu hiyo, hatutaki vitu kama hiyo.
Kwa hivyo wewe unasema vile ana travel hivyo hakuna faida yenye analeta.
Rais hakuna inaleta nini?
Eh,
Ingekuwa inaleta faida, yeye angesema uchumi irudi chini, vijana wapate kazi, vijana mambo ya agriculture iende juu, mambo ya masomo iende juu, at least tungekuwa na furaha.
eh, eh, eh.
Lakini anazunguka, mwisho akirudi anainua tax, anatoka anapata pesa akitoka nje, akirudi anaongeza tax. Hiyo ni faida gani kwa wananchi?
Amebomoa manyumba kila mahali. Eh? Amenyang'anya watu mashamba huko Naivasha. Hmm?
Ni mtu bure kabisa. Hiyo masomo yake lazima tuete.
Kwa hivyo wewe
Tunataka Uhuru arudi kiti, tupee kiti, atupe president wa kweli.
ye?
Acha kukaa na watu wajinga kama hao.
Munataka Ruto tena? Ah, Uhuru.
Tunataka Uhuru arudi akuwe president. Uhuru hatutaki, iende kabisa.
Eh, eh. Hamtaki Ruto. Mm.
Haina faida yeye kuwa rais Kenya.
Kwa hivyo wewe umereject hii mambo ya finance bill kabisa.
Finance bill itupe Indian Ocean kabisa.
Eh,
Wenye wanapanga waende wapangie Indian Ocean huko wenye wanataka kupitisha, lakini sisi wananchi wa Kenya hatutaki.
eh, eh.
Full stop.
Na wakipitisha na akipitishwa na kifua, akipitisha na kifua hiyo finance bill.
Kuna kitu apitisha kwa kifua, hiyo kumaanisha hizi mabarabara nini tunabomoa so that hiyo pesa ifanyike ifanye hiyo kazi.
Eh,
Watu naogopa yeye ni nani?
eh. Kwa hivyo mumesema mtamung'oa hapo akipitisha na nini na kifua.
Tunang'oa yeye, kwani yeye ni Mungu?
Mm.
Kama Mungu hata hao watu waogope. Sasa yeye ni nani?
Watu wasiogope, kila mtu ako na haki ya kuongea.
Tuko na haki. Constitution hao ndio walitengenezea wanyama.
Hapana, ni sisi wa Kenya.
Sasa kama mtu ako na right ya kufanya ABCD, mbona wasinyime? Na pia polisi wanatumia nguvu. Hawa ni watu ambao wasijui walienda wapi. Wewe unazidi kutumia nguvu kutawanya mwananchi mwenzako mwenye anaumia kama wewe. Eh? Yaani unalenga ndugu yako risasi kwa sababu ya ukweli yako.
Imagine.
Hiyo haiwezekani na hiyo si vizuri.
Na pia watu wanauliwa sana, ukishaongea ukweli ama uonekane ukipigania Wakenya wanakumaliza.
Unaua. Sasa anataka sisi tuende wapi? Nani atupiganie?
Hakuna, hakuna.
Kama serikali inatakana tutetee, nani anatudhulumu? Tutaenda kwa nani?
Wanataka wawafinye kabisa.
Sasa kama ni ngumu, watuuze ama wanunue sisi kwa Kenya yote, wabaki Kenya yao.
Na kuna huyu Beni, anaitwa Beni nani?
Benin.
Kuna huyu Benin alikuja Kenya, watu wanasema tangu akuje Kenya mambo ndio iliharibika. Unamjua huyo bishop?
Mjui, lakini kama alikuja na akaleta uchochezi, arudi kwenye alitoka, kwa sababu hatuna maana kwake na mtujui.
Alisharudi. Feia Benin ni wa wapi?
Eh, Benin ni mzungu aliitwa na Ruto akuje kuombea Kenya. So after kukuja Kenya kuombea Kenya, nakwambia accident zimefanyika, watu wameaga dunia, watu wamebebwa na maji, yaani watu wamekufa tangu Benin akuje hii Kenya, tumepoteza watu wengi sana.
Alikuwa
Na kama sio basi angeoleka naye urudi kwa huyu.
unajua maybe ni watu walikuwa wanasema huyo Benny Hinn alikuwa na bad intention. Ndio maana alifika Kenya watu after kutoka tu hivi vile alimaliza maombi accident zikaanza yani kila kukicha ni tu accident. Na hiyo ajali ilikuwa inaua watu wengi sana.
Hiyo tu ni bad intention na Ruto najua, sababu hawezi kuleta mtu mzuri Kenya bila yeye kujua. Hiyo ni mpango yao ya kuua watu. Ndio maana kunapata mtu akiongea ukweli wanaua, sio wanataka kuaje.
Na vile amevurugana na Gachagua, unaona ni kiki ama ni real? Juu Gachagua inaonekana amekasirika kabisa. Anasema hata before aingie hapo alikuwa bado anafanya kazi.
Sasa swali yangu hapo tu ni moja, kwa sababu kama wamekasirika ama ugomvi umetoka baina yao, ilikuwaje yeye alichagua mtu hajui kazi yake ama hawataendana mpaka mwisho?
By the way.
Eh? Sio kumaanisha basi yeye anataka kudhulumu huyu kisiasa ama na maneno mengine, kwa sababu huwezi kuchagua mtu na mwisho unamgeukia yeye.
Ni ukweli. So,
So mimi kwangu naona kama hiyo ni mchezo.
Yeah, so guys, acheni tumalizie hapo. Thank you so much for watching. Let us know what you think about it at the comment section. Guys, bye bye for now. See you in the next video. Fay, and we want to talk about a finance bill, and this is Ivano TV together with
Fay Official TV.
Yeah, so guys, finance bill mmeona imepitishwa na me I want to congratulate His Excellency Mr. President. We, huyo jamaa ametishiwa na the common mwananchi. Jana walikuwa na mkutano wa macabinet, ma MP, ma governors, lakini guys, zile vitu zenye walikuwa wanataka kupitisha hazikupitishwa. Feiwa, unaweza sema aje kuhusu hiyo finance bill?
Mimi Fay Official TV tunakataana na mambo ya finance bill cause ukiangalia like hii ni ya kuumiza mwananchi. Ivano, acha nikwambie kitu moja, hakuna kitu inauma kama kuendelea kupandishiwa vitu, vitu zimepanda juu na hakuna kazi. Vijana ma youth wanaumia sana, hakuna kazi, then unasikia unga imepanda, sukari imepanda, mambo ya pads zimepanda, kila kitu imepanda, unaona? So hiyo mi siwezi kubaliana na hii finance bill, mi kama Mkenya, kwa sababu mimi naumia. Sisi hatuna kazi, unaona Ivano? Na nini, wanawake sana wanaonewa sana kwa hii Kenya yetu.
Ngoja Fei.
Hiyo ndio kitu nimekuja kujua. Juu ukiangalia Sisi wanawake tunanunuanga pads na tunanyesha every month. Kuna msichana ako pale ushago ana hiyo pesa, ana ile 100, si pads inakuanga 120 hapo, 120.
Ana
Kuna msichana hana hiyo 120. Then serikali wanasema watakuwa wana tax mambo ya pads. So ikiongeza ifike 200, yule msichana atatoa wapi hiyo 200 na hakuna kazi?
unajua hata okay guys, before we continue, acheni niwaambie nini zenye zimetolewa, like ushuru wa magari umetolewa, ushuru wa mikate umetolewa, na vile walikuwa wamesema ati ukituma pesa utakuwa unakatwa, hiyo walitoa.
Mhm. Yes. Mm.
Vile tulikuwa ati wanasema juu TikTok imekuwa watu wanakimbia TikTok wanafanya mambo huko, walikuwa wameongeza already. Sasa hizo vitu zote zimetolewa na mimi according to me, mimi nimefurahia sana.
Mm.
Kwanza ile kitu yenye ilikuwa inaniuma, eti kama wewe ni Mkenya unalipwa 50,000, ati 29,000 inaenda kwa government, ati 21,000 unapata.
Mm. Yes. Mm.
Yaani gava ilikuwa ichukue zile pesa mingi, imagine.
Zile pesa mingi na wewe ndio unafanyia kazi, uko na watoto, uko na familia, unataka kutengeneza maisha yako. Ndio nakwambia mi siwezi kubaliana na finance bill, ikataliwe kabisa, iangushwe kabisa. Hiyo ndio kitu mi naweza ambia Wakenya, iangushwe.
Na by the way, Ruto angecheza hivyo walai angetolewa. Unajua guys, according to the constitution of Kenya, we have the right to kumung'oa hapo, tuko na right ya kumung'oa hapo.
Yes.
Alafu kitu ingine, we have the right to demonstrate. Nimeona askari pale polisi Nation Center, ati sijui wapi ilikuwa wapi, National Archives, ati wakishambulia Wakenya wenye walikuwa wameenda huko kudemonstrate.
Mhm. Mhm. Mm.
Yet ukiangalia constitution ya Kenya, each and everyone, as long as you are a Kenyan by citizen, by birth, whatever, you have the right to demonstrate.
Yeah. Mm.
As long as ni peaceful demonstration. Na mimi sikuona Wakenya wakionyeshana vurugu pale. Mbona mlikuwa mnawarushia tear gas?
Na kushikwa. Kwanza kuna madam mwingine hapo alifurutwa sana hadi akaumizwa, wakamshika hadi matiti au makarao. Ni watu wengine hata hawana heshima.
By the way guys, niliona hata kwa Citizen waliongea wakasema hiyo ni tabia mbaya, ati polisi mwanaume anashika aje mwanamke mguu. Imagine karibu wamuingize vidole kwa kariba between. Wewe, hiyo ni tabia mbaya.
Kwanza hao
Polisi wa Kenya, shame on you.
walikuwa wanashika hiyo matiti wakijifanya eti wana nini, wanamfuruta wamweke kwa gari, kumbe wanaenjoy tu na matiti yake.
Ati hawakuwa wanajua kama, imagine Citizen wako hapo, media walikuwa hapo, kwani polisi mko na akili mbaya?
Ivano.
Kwanza nataka kuambia Babu Owino, Babu Owino wenye huyo polisi mwenye ali mishandle hiyo tear gas ikampindukia ikamharibu mkono, hata ungefaa kwenda kumuona.
Mm.
Juu hata Babu Owino nikuulize, hao watu ni sisi tulikuwa tumeenda huko nini Nation Center kuwatetea.
Yes. Mm.
Tulienda mpaka State House tulikuwa huko jana. Hao watu walikuwa huko National Archives wakirushia watu tear gas bure tu.
Mm.
Imagine mtu unapita ujue ni nini, ujui ni nini inaendelea, unarushiwa tear gas na hao polisi.
Yes. Unarushiwa tu tear gas.
Polisi, kwani nyinyi wanawake wenu mko na wanawake wenye wanavaa pads, mko na watoto wenye wanavaa pampers, eh?
Mhm.
Vitu nyinyi kwanza, polisi hamuna adabu kabisa. Kamshahara mnalipwa kidogo.
Wananunua unga. Na wako na nini? Wako na guards za kwenda kushika Wakenya pale wakiwaeka ndani. Mm?
Polisi, Kenyan police, jana mlionyesha show yenye ilikuwa mbaya sana. Ni kama nyinyi hamtakuwa affected na hiyo finance bill.
Lakini acha nikuambie kitu moja, si hawafanyi hivyo ni kupenda kwao, wanafanya hivyo wakiogopa boss.
Wakiogopa boss nini? Mbona ma MPs, ma senators, ma governors waliitwa jana nini parliament na His Excellency?
Wanaogopa boss, wametumwa.
Mbona wao hawakuogopa? Walienda wakakati hizo nini zote, ushuru wa magari, ushuru wa kila kitu. Wao waliogopa kutolewa kwa nini kwa hizo viti?
Lakini Ruto anafai kuangalia, hata yeye ni hustler. Kwanza sijui anajitanga hustler mgani, 'cause kama kuna mtu anafai kuangalia Mkenya, mwananchi anafai kunini kuwa na ile treatment mzuri ni Ruto, kwa sababu ukiangalia Ruto ametoka kwa background ya shida sana. Huyu msee ni msee amelelewa, alikuwa anatembea hata bila viatu, ni mtu ameteseka, anajua maisha ya kuteseka ni nini, lakini after ashapata do anakuja anasahau hiyo kitu.
Sasa huyu mi kwa maoni yangu mi naona Ruto angefai kunini kujionyeshana kama yeye ni hustler mwenye aliteseka hapo nini miaka iko hapo nyuma, aliteseka sana, alikuwa anauza kuku, lakini saa hii juu ashapata do, yeye haoni, anakuja kutax Wakenya kila kitu. Saa hii mali tunaelekea saa hii itakuwa tu hadi ukiongea na mtu, ukisalimia mtu ni tax, ukisalimia mtu mambo ni tax. Huh?
Unajua hata karibu Ruto aanze kutuambia ile oxygen yenye tunapumua atakuwa anatuta.
Ni tax, ni tax.
Kama mtu mwenye, imagine mtu mwenye ananunua wheelchair ilikuwa anasemekana ati atakuwa anakatwa.
Yes.
Mr.
Imagine.
President, like seriously.
Mm?
Wewe ulisema bottom up. Bottom up gani surely hii yenye unaenda miaka 2 umetravel karibu makantri zote umemaliza.
Mm-hmm.
Huko kutravel kwako kunatusaidia na what?
Yes. Niko.
200 billion millions una travel nazo, ati unatumia private jet. Ukienda wea alafu unadanganya watu, oh, unajua ni marafiki wangu walinichangia.
Mm-hmm.
Walikuchangia wapi? Na hiyo ni tax yetu tunatumia. Hizi tax zenye mnakata mnapeleka wapi? Na hazitusaidii.
Eh, hazitusaidii. Umeona vile alikuja akatudanganya eti utakuwa unakatwa do ukifanya kazi inajenga manyumba, na ukiangalia ile pesa yenye unakatwa Ivano, mwishowe miaka inakuja utakuja unaambiwa hizi ndio nyumba zenye zilijengwa na mtakuwa mnalipia kiwango fulani. Saa hiyo inatusaidia na nini? Inasaidia Wakenya na nini? Unakatwa do sahi na ile pesa unakatwa ikijenga hizo manyumba, mwisho unakuja kuambiwa ulipie hizo nyumba.
Lakini unajua Uhuru alikuwa ameambia watu vizuri watalia. Aliwaambia mukiacha huyu jamaa aingie mutalia. Unajua alisema hivyo.
Hata Pastor Ezekiel alikiona, aliongea. Guys, nitawaekea hiyo video ya Pastor Ezekiel akiongea hapa chini akitabiri nini ilikuwa tulipiga kura ya nini mwaka gani? 20 ilikuwa 2022, yeah, I think so. So vile nini Pastor Ezekiel aliongea hapo 2021 akasema mmetoa nini Ruto mtakuja kukumbuka nani anaitwa aje huyu Kenyatta ya Uhuru, mtakuja kumkumbuka na mtakuja kulilia kwa sababu uchumi ya Kenya itaenda juu sana.
Uhuru.
Na saa hizi mnaona kitu yenye Pastor Ezekiel aliongea Ivano, ndio saa hii inafanyika Kenya, saa hii ndio inafanyika.
Lakini huyu jamaa anataka kutumaliza manzi. Na vile alitenga mabilioni mingi ya mama wa boga.
Ama anataka tuhamie nini nchi zingine, kwa sababu saa hii maisha mahali imefikia Ivano, azi tunahama Kenya bana.
Ama ati 4 trillion.
Kenya haijakuwa yake.
4 trillion, imagine Fei.
Yes.
Huyu jamaa hata hayuko serious. So guys, acheni tumalizie hapo. Let us know what you think about it at the comment section, guys. Bye bye for now. See you in the next video. Mwende muone huyo karau mwenye aliumizwa. Ako Kenyatta National Hospital. Karau, hakuna karau mwenye atawahi kuwa na nini hii Kenya. Mtakuwa munauana tu, munauliwa huko kwa sababu hamuna utu. Bye bye guys.
Ni vile wanaogopa nini, ni vile wanaogopa boss. Saa ukiambiwa kitu na boss, si unafanya? Ako na shida lakini inabidi saa afanye.
Haya, sawa guys, bye bye for now.